Moscow. Urusi imeanza luteka ya pamoja ya kijeshi na China katika bahari ya Japan, wakati ushirikiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo mawili ukizidi kuimarika. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema lengo mahususi la luteka hizo zinazohusisha ndege 30 za majeshi ya wanamaji na zitakazofanyika hadi Jumapili ni kuimarisha ushirikiano wa majeshi hayo ya majini na kudumisha utulivu na amani katika ukanda wa Asia Pacific.
Есть то есть.
Ноль.
Ноль.
Включить залет.
Ноль.
Включить залет.
Включить залет.
Квитанция, прием.
Залет включен.
По цели от первого 220, раздел 6 километров. Подтверждаете прием?
Арт-установки согласованы.
Принять целеуказание.
Есть принять целеуказание. Второй первому.
Пусть стреляют.
Khartoum. Mzozo unaoendelea kwa miezi 3 sasa nchini Sudan hauonyeshi dalili za kumalizika. Mapigano kati ya pande zinazozozana jana Alhamisi yamesababisha kukatizwa kwa muda kwa huduma za umeme na mawasiliano ya simu katika mji mkuu Khartoum. Mapigano makali kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha dharura RSF yameshuhudiwa hapo jana katika eneo kubwa la Sudan kuanzia Khartoum, Khartoum kaskazini hadi Omdurman na kusambaa hadi mji wa Kordofan kaskazini ulioko katikati ya Sudan. Makabiliano hayo ya jana yamesababisha kukatwa kwa huduma za umeme, internet na mawasiliano kwa masaa kadhaa katika mji mkuu. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu nchini Sudan imekuwa ikishirikiana na pande zinazopigana kwa matumaini ya kufikisha misaada zaidi ya kibinadamu katika eneo hilo lenye vita.